Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Mtazamaji, kama upo Kongo, kama upo South Africa, upo zako Sudani, na popote pale ulipo duniani, basi karibu sana. Ripoti ya leo inatoka ndani ya Simba Sports ambayo kwa hivi sasa ipo pale visiwani Zanzibar wakishiriki kombe la Muungano ambalo tayari imeshajulikana fainali anakwenda kucheza ni Simba pamoja na Azam kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Sasa leo nimekusogezea taarifa kuhusiana na kile ambacho kilitokea wakati Simba Sports wanacheza mechi yao na KVZ, ambapo ilionekana kwenye mkwaju wa penalty kocha Abdelhak Benchikha alimzuia mchezaji Willy Essomba Onana kupiga mkwaju huo wa penalty na badala yake akataka aweze kupiga Patrick Ezra Mwenda. Sasa ni kitu gani ambacho kilimsababishia Benchikha akamzuia Onana kupiga mkwaju wa penalty? Kabla sijakupa kisa kamili ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi na unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza neno subscribe kwa kuleta someka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kwa sababu itakuwezesha kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID inawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa bana, ndani ya Simba Sports kocha Abdelhak Benchikha hakutaka mchezo kabisa katika swala zima la upigaji wa penalty, swala ambalo limeleta utata hivi sasa, kila mmoja anakuwa anajadili kisa nini na vitu kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba kocha Abdelhak Benchikha siku hiyo au katika michuano ya Muungano amedhamiria kwamba mchezaji ambaye atakuwa anamchagua yeye ndio ambaye atakuwa anapiga penalty. Kwa hiyo asije akatokea mchezaji mwingine akataka kupindua maamuzi yake. Kwa hiyo hata kwenye mechi ambayo Simba alikuwa anacheza na KVZ, kocha Abdelhak Benchikha alikuwa hataki Onana apige mkwaju wa penalty, japokuwa yeye Onana alikuwa analazimisha aweze kupiga na nini, lakini bado kocha Abdelhak Benchikha alionyesha msimamo wake kwamba yeye alichokisema ndio hicho hicho na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akapindua. Ni mechi ambayo Simba Sports waliibuka na ushindi wa bao 2. Nakumbuka bao la kwanza alifunga Freddy, la pili akafunga Israel Patrick Mwenda kwa mkwaju wa penalty, ambao ndo hiyo ambayo Onana alikuwa analazimisha apige yeye. Jambo zuri zaidi ni kwamba Mwenda alipatia penalty, unaona. Kwa hiyo ikawa ni rahisi hata kwake mwenyewe kuendelea kutengeneza uaminifu kwa Abdelhak Benchikha ambaye alikuwa amemruhusu kwamba bana nenda kapige penalty. Vitu kama hivyo huwa vinatokea sana katika soka, kwa sababu nakuta kocha yeye mwenyewe ana mtu ambaye anamuamini katika utendaji wa swala fulani ndani ya uwanja, kama ambavyo ipo kwenye upigaji wa foul. Unaweza kukuta kocha na mchezaji mmoja tu ambaye yeye anakuwa anapiga fouls, kwa maana dead balls. Hata ikitokea ni kona, basi utakuta anapiga mchezaji huyo, kama ilivyo tu kwa Simba. Unajua Simba pia ni dead ball specialist ni Chama. Ikitokea mpira iliyokufa mara nyingi huwa anapewa Chama aweze kupiga, unaona. Au pia Saido kwenye masuala mazima ya penalty pia naye pia huwa anaaminiwa sana kwenye upigaji wa penalty. Kwa hiyo inategemeana na kocha mwenyewe anaona kitu gani kwa wakati huo, kwa sababu inawezekana mchezaji mwingine asiwe anaona kile ambacho kocha anakiona, lakini mwisho wa siku ni kwamba yeye ndiye anajua anafanya kitu gani. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlalamikia Abdelhak Benchikha kwa kile ambacho alikifanya ndani ya Simba Sports kwenda kwa Onana. Na hivi sasa Simba Sports wanajiandaa na mechi dhidi ya Azam. Watashinda? Hilo ni swali lingine, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni mechi ambayo inavutia wengi sana.